Naam, hujambo mtazamaji wa Stewards TV na karibu rasmi kwa taarifa zetu awamu ya saa 2.
Ni tumaini langu buheri wa afya na kwamba hujakata tumaini lako kwetu.
Kikosi kizima kimerejea tayari kukuletea taarifa za kuaminika na vipindi vinavyogusa maisha.
Hapa kwa Stewards TV tunazidi kusema empowering and transforming lives for Christ.
Mimi ni Felix Wanjala.
Nami ni Eve Njeri. Kwa sasa tupate taarifa kamili.
Tukianza na taarifa hii,
Rais William Ruto na kiongozi wa ODM Oburu Odinga wameongoza mkutano wa pamoja wa wabunge wa vyama vyote ili kujadili mipango ya kubuni muungano wa kisiasa kabla ya uchaguzi wa mwaka ujao.
Viongozi hao walizungumza wakiwa mjini Naivasha, kaunti ya Nakuru. Viongozi hao wameapa kushirikiana ili kuutoa ushindi katika uchaguzi mkuu 2027. Taarifa hii imeandaliwa na mwanahabari wetu Kelvin Chesum.
Our brothers and sisters in ODM did not find it any difficult when we decided that we were forming a broad-based government, because in the agenda we were implementing, they could see their own plan in ODM, the plan they had gone to the election with, being implemented in part by our administration.
Let us come in and join President Ruto, because looking at the options then, there was no anybody who was better than Ruto. Even if we still thought he was a devil, he was a better devil than the other devils.
Hii broad based, Mheshimiwa Rais, imetusaidia sana, imeturahisishia kazi ya siasa na hata kazi ya kukusaidia kuendesha serikali ambayo unaongoza. Kwa hivyo I think I'll be in order kusema ya kwamba hii broad based ni fire sana. Ni fire si fire. Ni power si power.